Mheshimiwa Bhagwanji Maganlal Maisuria, alafu wabunge watakaofuatia baada ya hapo watachangia dakika tatu tatu. Mheshimiwa Charles John Mwijage, Mheshimiwa Flatei Maasay, tutamalizia na Mheshimiwa Charles Kitwanga.
Unaona hajakata.
Mheshimiwa Bhagwanji Maganlal Maisuria.
Asante naibu spika pamoja na spika, nampongeza sana katika awamu yote hii mitano ya bunge. Halo, nasikika? Kwa hivyo umefanya kazi nzuri sana katika awamu yako katika bunge. Nashukuru Mwenyezi Mungu na niye twarudi tena. Vile vile nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli, makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, waziri mkuu pamoja na mawaziri wote wamefanya kazi nzuri kabisa katika awamu hii ya bunge, na inshallah Mwenyezi Mungu atampa nguvu na uwezo na watarudi tena. Isitoshe, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Ali Mohamed Shein pamoja na makamu wa pili Rais Balozi Seif Iddi anakuwa anafanya kazi nzuri sana katika Zanzibar, na sisi tunashukuru sana. Itakuwa si fadhila jimboni kwangu Chwaka. Kwa hivyo wale wapiga kura wangu wote wamenichagua kwa hali na mali na roho moja na imani moja, pamoja na wakilishi wangu, madiwani wangu wote pamoja amenipenda, tunafanya kazi pamoja, na mshukuru sana. Ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme mambo mambili tu. Jambo la kwanza ni ya corona. Corona Mungu ameleta, lakini hiyo itakuwa ishara Mwenyezi Mungu ataondoka kwa dunia zima. Hapa Tanzania, mimi ilikuwepo Dar es Salaam, jumuiya yetu Gayatri Parivar, yani mheshimiwa usehe wetu alikuwa anasoma dua pamoja na Zanzibar, shehe wetu alisoma dua Arya Samaj, na Gayatri Parivar amesoma dua. Tumeondosha corona yote na isale itaondoka corona. Hapa Kishore Bhai amesoma dua Dar es Salaam ya Gayatri Parivar, itaondoka corona Tanzania zima pamoja na dunia. Huko Zanzibar pia sisi Wahindi Baniani pia tumesoma Arya Samaj, tumesoma dua ya Mwenyezi Mungu ya dini ya Baniani, itaondoka Suresh pamoja na Sharifu wetu ameondosha, itaondosha hiyo corona. Suresh pamoja na hiyo. Mheshimiwa, napenda kuzungumza mambo ya kamati yangu. Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli amefanya mambo makubwa sana katika kamati hiyo ya miundombinu. John Joseph Magufuli alisimamia pamoja na waziri, naibu waziri wote, amesimamia barabara zote kutoka Dar es Salaam, Ubungo kuja paka Dodoma, Ubungo kuja paka Morogoro, imesimamia barabara inapanuka. Isitoshe barabara zingine za nje za kutoka Dodoma kwenda mbele imesimamia, na daraja yote vile vile amesimamia daraja, amekuwa imebomoka Tanga huko imebomoka, hapa kwenda Dar es Salaam kwenda Dodoma kwenda Dar es Salaam daraja ilibomoka. Tumesudia, tumeona imesimamiwa na rais wetu na hiyo kamati yetu ya miundombinu, na kuwa itakuwa sisi tunakwenda mbele tu. Jambo la pili, standard gauge. Sisi kamati yetu, nampongeza mwenyekiti wetu, kamati yangu wote tumekwenda katika ziara, tumesimamia na inafanywa kazi bandari ya Dar es Salaam, standard gauge ya reli pamoja na uwanja ndege, tumeshuhudia inafanywa kazi na ingiza pato. Isitoshe, Mheshimiwa Spika, nataka niseme jambo moja. Hii tandao za simu kwenda paka huko katika mipakani paka Zanzibar yote paka Tanzania wanajitahidi kwa kupata tandao za simu, lakini wanaendelea TTCL. Jambo la pili la mwisho, Mheshimiwa Rais wangu John Pombe Magufuli Inshallah kwa Mwenyezi Mungu na mie Baniani peke yangu, inshallah naomba dua Kibaniani pamoja na dini zote, atarudi katika CCM na mimi atanirudisha ndani ya bunge hii CCM, niwe bunge hapa ndani ya bunge.
Haya, asante sana mheshimiwa.
Asante sana, naunga mkono mheshimiwa kamati yangu, asante sana.
Asante sana mheshimiwa.